Si katika tu hizo sekta peke yake, formal na ABCD.
Mm.
Mimi naambiwa ati wanawake mpaka mtu anapeana ngono hapa aongezwe nyama na mtu wa butchery.
Mm. Anapeana nyama kupewa nyama.
Nafikiria.
Tunasonga speed 120 tunaenda.
Mm.
Eh? Ukifika hivi nywele yani upepo umepiga mpaka umepata cut.
Mm. Yep.
Unajua?
Hairline.
Eh? Unafika hivi hata kama nguo ni chafu, nguo inakuwa safi.
Imebadilisha hairline. Imekuwa safi.
Lakini siku ya kwanza kuripoti hivi katika kazi, akipewa kazi ndio yeye unafaa kufanya vitu mbili tatu.
Mm. Eh.
Anaona miujiza, rocket science hajui.
Oh, ni kitu ambacho hajahitimu.
Haelewi, ni lugha tofauti. Yaani akiona hivi amepewa hata si Greek sasa, ime downgrade kabisa, imekuwa Kitiriki.
Ni Greek. Nikazikemea.
Huyu mama kasema akaanza kunishika kunikanda kanda hivi kama unga ya chapati, nikafikiria anataka kunipikia mandazi.
Karibu tena katika podi ya Yusuf Juma na nina mwenzangu katikati ya weekend.
Tala the voice.
Kimchezo tu bana, unaona siku zinavyokwenda leo Wednesday sasa.
Nasikia watoto watu huku nje wakimaliza shule, nasikia sura nzuri vizuri vizuri, lakini huku chini kumezeeka.
Mm. Mm. Ewe uchongoaje? Sasa chini kutazeeka. Wewe utajuaje yuko chini kumezeeka wewe?
Eh.
Walianza mapema eh? Watoto walianza mapema.
Watoto bana, nakwambia kupita mtihani Kenya ni ngumu.
Mm. Kupita mtihani ni vigumu sana Kenya, my friend.
Mm.
Wakati wewe unapopambana kusoma, kuna jamaa waliotafuta wa ujanja.
Mm.
So leo tunazungumzia kuhusu watu ambao wanatoa ngono ili kupatiwa gredi.
Mm. Mm. Mm.
So apparently wewe mtaala ndio umetoka shule majuzi.
Mm.
Ati huu mtindo umekithiri sana katika taasisi za elimu Kenya na Africa actually, because kuna sakata nyingine katika chuo kikuu cha Accra pia ma lecturers walikuwa wanaitisha au wanataka ngono afu wakupatia alama.
Taasisi za elimu Mm. Mm.
Na pia wiki iliyopita pia nilifanya story, kuna mwanadada ambaye anasema hakuwahi kufanya mtihani.
Mhm. Mm. Yaani anafanya kupumzika
Hakuwa anawahi kufanya mtihani.
na kupita mtihani.
She said she never answered a single question.
Eh.
Lakini hakuna mtihani ambao alifeli kwa sababu alikuwa ameingia into an agreement na wale wahadhiri kuhusu malipo, na malipo yalikuwa ni kupitia ngono. Na ndio kasema sasa leo, kwani ngono watu wanaitumia namna gani? Because pia naambiwa kuna pia baadhi, si wote, kuna baadhi ya wanadada ambao wanatoa ngono ili kupata kazi ama hata kuwa promoted kazini na vitu kama hivyo.
Mm, mm. Mhm. Mm. Mm.
So ni vitu ambavyo vipo.
Mimi najua watoto wa kike saizi ninafurahia sana, kuna idadi kubwa sana ya watoto wa kike ambao wanafanya bidii sana. Anaamka asubuhi, anajishughulisha, anafanya bidii na kabisa kazi ambayo anafanya yani ni smart work na hard work ambayo hiyo input kabisa.
Ameweka.
Lakini kuna viumbe fulani ambavyo havitaki kufanya kazi.
Wazembe. Mimi nataka kufanya kazi. Wewe unafikiria ngono ni mchezo wewe bana? Jibaba alisema linataka ndo likupe kazi, wewe ujitolee kujilaza.
Mm.
Wafikiria kazi rahisi wewe?
Baba mazito ndio watoto wanasikia siku hizi wanaumwa na vifua, kumbe.
Wafikiria sasa wewe jibaba kama mimi likutilie bana wewe. Sasa bana, hii tabia ya sex for grades hii nafikiri ati haijaanza majuzi bwana Mutala.
Mhm.
Yes.
Mm.
Sasa mtoto pale yuko shuleni, wewe unajua unamtumia karo na ABCD kama mzazi, kumbe mtoto hasomi, anafanya shughuli zake zake hivi.
Mhm. Mm.
Sasa kwa sababu ana muondoko na nini nini, mtoto amejua mengi, basi yeye
Mm. Na unajua sasa wazazi wengi hasa ukuta mtoto anatoka kijijini nini anakuja mjini, mzazi anaona ni kwamba huyu ni mtu ambaye amekomaa, hakuna kufa. Niko sure kabisa, kuna wazazi wengi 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 ambao hata wajui watoto wao wanasomea wapi.
Hajui.
Mimi sikudanganyi.
Anajua tu mtoto yuko shule.
Mimi yuko, yani itabidi mtu mwenyewe ujitume ufanye kazi kabisa. Mimi siwezi kudanganya. Mimi siwezi kudanganya. Mamangu anajua pale mimi nisomea. Alikuja, anajua pale mimi nasomea, alijua pale mimi nakaa nini. Lakini siwezi kudanganya, baba yangu hajaikanyaga university yangu, hajui.
Baba anajua. Hajui. Yeye alitoa pesa tu.
Baba yangu alikuwa anatoa, lakini baba yangu hajaikanyaga Multimedia University, hata hajui iko wapi. Anajua iko side za Rongai huko, lakini baba yangu hajai kuja Multimedia.
Haiko wapi? Mwanaume wewe sasa, yeye dume wewe jitegemee bana.
So even the same thing, kama mtu hajajituma mwenyewe, kama mtu skuli hajaamua kama hey, nilikuja hapa skuli kuna kitu natafuta, kuna kitu nafaa kufanya hivi mbili tatu ili niweze kuwafikia malengo yangu katika maisha.
Mambo yangu.
Watu wengi wanapotoka
Sasa bana, hivi tatizo bana, wewe fanya vitu vyako, lakini Mutala, inakuwa kwaje inafika wakati generation yetu inakuwa ni ngono imekuwa ndo kama pesa za kulipia kila kitu.
mm,
Imagine kwenye skuli unatoa ngono ili upatiwe alama zile upitishwe mtihani.
mm, mm, mm,
Kupata kazi unatoa ngono tena Upewe kazi. Umeshapewa kazi, unatoa ngono ili upandishwe cheo. Mambo gani haya bwana Mutala? Na alafu si katika tu hizo sekta peke yake, formal na ABCD. Mimi naambiwa ati wanawake paka mtu anapeana ngono hapa aongezwe nyama na mtu wa butchery.
Anapeana nyama kupewa nyama.
Nafikiria. Nasikia bana Hapa kuna vitu vya vituko. Sasa wewe kama if you think that is even serious, wakati fulani umesikia ati madunda kondakta wanaharibu wasichana. Za bure. Unabebwa bure kila siku mtoto wa kike. Kumbe wewe pia unakwenda kubebana.
Lakini nasikia makanga unajua ana pesa nyingi sana. Unajua akipiga hivi rap moja hivi, unapata kwa siku amefunga kama 5,000 hivi kwa siku.
Bana.
Ukipiga hiyo hesabu bwana, mwisho wa mwezi.
Mutala, 5,000 si nyingi sana jamani.
Oh, mimi sikudanganya.
Magari yote yamejaa hapa jamani.
Sikudanganyi. Sikudanganyi.
Sio nasikia watoto wa kike bana, hizo siku hata nikiwa skuli. Jamaa walimu walikuwa sana wanalia sana. Sasa wewe fulani, bana wewe kazi yako tu unaenda kutafuta gari manyanga rafiki yetu fulani hapo.
So unajua mbona wasichana wanakaga mbele ya manyanga?
Jamaa sijui bana.
Kurembesha,
Oh, kuzidishia utamu wa gari kuvutia hivi. Anaona gari nzuri hivi. Ukiingia ndani ya abiria wote watoto wa kike wazuri na vipuli, watoto washangaa.
Mwishowe unalishwa ndizi proper, hadi wewe unashiba tumbo, na baada ya miezi 9 ndio hiyo uko fresh.
Kuna mvuto. Kwa sasa jamani, ndio hiyo sasa ujue hata nani. Alafu pia bana, imagine pia huko mashambani mostly pakawa na hilo tatizo. Jamaa wakashutumiwa sana. Boda boda wanaharibu watoto wa skuli. Boda boda. Jamaa kumbe kukupa lift hapa paka pale boda boda basi.
Bodaboda na wanawake bana, hamna sifa nzuri. Lazima tuzungumze. Wewe unajua bodaboda?
Hapana, ni kutumia vibaya ngono kwa sababu sasa wewe unamwahidi utampatia hiki. Na sasa itabidi uwe unaona sasa inamaanisha kuna kundi la wanawake ambao wako tayari kutumia ngono kufanya chochote hivi.
Wacha nikwambie kitu Wacha nikwambie kitu kimoja. Mimi mambo nyinyi watu wa bodaboda bana, rafiki zetu, ndugu zetu bana, saa zingine mtupelekage vizuri. Sasa unajua mimi nikibebwa na mtu wa bodaboda, jamaa anachoma pikipiki bana, tunaenda, yani unasikia ile vibration bana, tunasonga speed 120 tunaenda. Ukifika hivi nywele yani upepo umepiga mpaka umepata cut.
Yep.
Unajua?
Hairline.
Unafika hivi hata kama nguo ni chafu, nguo inakuwa safi.
Imebadilisha hairline. Inakuwa safi.
Mbio kwa sababu wewe ni mwanaume. Lakini kama ni dem, speed ni ya 15 kilometers per hour.
Lakini mnakwenda pole pole.
Pole pole. Alafu unajua na watoto wa dada hivi kidogo wanaogopa mambo ya pikipiki kidogo.
Kuanguka hivi.
Kidogo kakifika kakiona tu kitu kidogo, emergency.
Kwenye jiwe tu.
Jamaa amefinywa, unasikia boda boda amepigwa hug nzuri pale nyuma.
Shika breki. Shikwa hivi.
Wala furahi anapata.
Unajua wakumbusha jamaa fulani ya bodaboda mpita bana. Ambeba mtoto. Mtoto anabubujikwa utamu. Jamaa akasema, bana Juma bana. Unajua bana bodaboda bana ambeba vitu vizuri bana mpaka mimi bana nimesadikika nataka kuwa bodaboda bana. Kwa sababu ya nini? Mvuto mmoja tu. Bana pia mimi niweze kubeba nishikwa hivyo. Unajua mtoto mzuri anatengeza kucha zake bana, ameshika bana, amembana. Inakuwa kazi hapo kwa hiyo. Lakini Mutala, unaweza kushtumu wa bodaboda, lakini pia wewe tu usitoke kwenye mada. Tunazungumza kuhusu wanawake ambao wako tayari kusalimisha ngono kuwafikia malengo wanaotaka. Is it justifiable kwamba unaweza kufunguka kokote popote kwa mtu yeyote ili kuwafikia tu malengo yako? So skuli mtu anafunguka hivyo tu apate zile grade anazotaka.
Lakini wacha nikwambie kitu kimoja, ndio utafurahia nini labda upate. Mimi kwangu mimi sioni kama iko sawa kabisa tu, eti kupatiana mtama kukuota wale, lakini kwa sababu
Tatizo nini? Mbona ni kukosa kutaka nini uvivu ama mbona unaogopa nini? Kwa sababu kuna wanawake unapata kuna mwanamke amefanya mambo yote hayo kama hajafungua.
vitu vya
Atafanya skuli, mtu amesoma, amefanya bidii yake kazini kwa sababu ya qualification na yeye promotion ampa, lakini mbona kuna hilo kundi la wanawake ambalo yeye anaona basi hapa huu ndo ufunguo wa kila kitu inakuwa kwake.
Wacha nikwambie, unajua kuna watu fulani wanaamini vitu vya shortcut. Waamini kwamba mtu unaweza fanya tu vitu vyako vizuri na ukaweza hata mwenyewe. Unajua saa zingine kama skuli nini nini, ukuja kusoma, kuattend tu classes, kujua kitu gani kinaendelea, kujifunza tu vitu katika industry yako, si eti itasaidia mtu mwingine, itakusaidia wewe mwenyewe.
Itakusaidia wewe.
Yaani unapata wakati mwingine mtu amepewa kazi, labda hata alitumia labda hiyo ngono, alitoka shule alitumia the same process. Yeye alikuwa anamiminywa tu maji ya uzima, akaweza nini vitu ikakuwa fresh, akapata hiyo first class yake ikatoka vizuri, akienda job kama kawaida amezoea hivi.
Mazoea.
Lakini siku ya kwanza kuripoti hivi katika kazi, akipewa kazi ndio yeye unafaa kufanya vitu mbili tatu, anaona miujiza, rocket science, hajui, haelewi, ni lugha tofauti.
Oh, ni kitu ambacho hajahitimu.
Yani akiona hivi amepewa hata si Greek sasa, ime downgrade kabisa, imekuwa Kitiriki.
Ni Greek. Anacheka kwa Kigiriki.
Eh, Haelewi.
Haelewi chochote.
Unaona mtoto ametoa macho, amekodoa, ni kama mamba aliyekanyagwa.
Lakini hii kasumba ya kutaka vitu vya rahisi na shortcut na especially kutumia ngono na tukisema hivi bana, hatuzungumzi kuhusu wanadada peke yake. Ingawaje ni visa vichache, but naambiwa pia kuna wanaume wanatumia ngono pia.
Very true. Watoto wameunda misuli hivi vizuri, miraba, misuli tinginya.
Kuweza kufikia minne jamaa six pack. Ni jamaa kumbe naye pia ngono ndio
Kumbe ni ya urembo tu.
kusiisha tu ile fanya vitu vyake.
Anaenda huko anafanyia mama za wenyewe.
Vitu maangamizi inakuwa ndio hapa.
Wanashangaa kila weekend nini. Ushangaa, unajua sasa, unajua si wanaume hatujazoea sana. Unajua wanaume wengi, wacha nikwambie. Mama zako, unajua wanaume wengi tunapenda mama zetu, sio?
Sana.
Lakini unajua kuna kiwango fulani, mama akikupenda sana, yaani watu hatupendi kupendwa sana.
Ati overlap.
Kawaida tu wanaume so unacheki nini boy kidogo kidogo. Hey, hapo tu shule tu umekaa hivi hostel kawaida, unasikia hey, my mom ameniletea ice cream.
Amekuja.
Wewe.
Sasa ni mtu wa second year unaletewa ice cream.
Segelia thadia jibaba na madevu kama beberu mbuzi mzima.
Devo lako. Una sweat yo.
Nimeletea. Nashangaa, mama, kumbe ice cream.
Lakini tu kuletea ice cream. Kumbe si mama.
Kumbe ni ice cream nyingine pia.
Si mama mama, ni mama.
Analeta pia akiletewa.
Akiletewa pia ila kazi.
Ndio mwaga.
Nikazikemea.
Huyu mama kasema akaanza kunishika kunikanda kanda hivi kama unga ya chapati, nikafikiria anataka kunipikia mandazi. Kumbe ananiweka kwa mtego bwana. Hii ni majini. Wananimaliza.
Majaribu.
Ni majaribu. Na ndio sababu nilijua mbona walizika huyo nini? Huyo unajua huyo mganga alimzika juu ya kisukuu. Nikajua hii mapepo itanifuata. Na ndio niliona tu nikikuwa Ngara. Nikasema hapana, hata kama ni kazi wacha mimi nirudi tu, nirudi Maragoli.
Acha ikae. Rudi huko Maragoli mbali, akae huko mbali. Jamaa alitoka.
Jamani.
Alitoka mbio. Ndo hiyo taswira inaonyesha tu kwamba kuna predators pia huko wa kike pia. Mbali na jamaa wanaume bwiga, ati wewe unataka kupatia mtu kazi lakini sasa ati ngono, unataka kumpatia ati ngono, unatazama vitu kama hivyo. Take advantage, na ni kitu kinaweza kustopishwa kwa sababu wewe mwanamke ama wewe mwanamume ukiwa na principles zako na unakuwa na mipaka kwamba siwezi kufanya kitu fulani kufanya, na kuna watu wamefanya hivyo na wakajutia sana because anavyofanya na wewe hivyo Bwana Mutala, jua pia anafanya na wengine wengi. Mwanamume ambaye atakuitisha ngono akupe kazi ama akupandishe cheo, nini kitakachomzuia tena amewafanyia wangapi?
So Koita mwingine watu wajue hicho.
Wangapi bana? Unajua vitu vingine.
Na unajua wengi nasikia kiboko chao kinakuja hivyo kavukavu, akifungwi na mshipi.
Basi sasa si sasa yataka raha zote. Sasa tena utafungana nini na wewe, utakuwa umemfanyia nini tena? Inakuwa kazi. Watoto wanapitia vitu, na wakati mwingine pia kwa sababu tunawalaumu tu wanawake, wakati mwingine tatizo ni kwa wale wanaume, kwa sababu sasa wewe una fursa hii, mtoto ampitia matatizo mengi Bwana Mutala. Of course hatuwezi sema kuna kitu kuna justify, lakini mtu akikupatia masimulizi aliyopitia, alafu fursa ndio hii, ati huyu jamaa yotaka tu ati hiki basi, mtu anasema basi acha nifanye yaisha, alafu
Kama anapatianaga bure, mbona nisipatiane?
lakini kuna malipo.
Anapatia wanaume fulani kijana pale akipiga hesabu nyumbani.
Tatizo ni jamaa, tatizo ni jamaa anafanya mazoea bana.
Kuna barobaro anaigonga kama ngoma inatoa moshi proper.
Shangaa. Shangaa sogora hivi. Inakuwa kazi.
Anashangaa saa ya bure huyu mtu tu anaingia dakika 2-3 ashazirai.
Inakuwa noma. Mimi jamaa alikuwa ananiambia bana, wajua wakati wenzetu wa kike wale wanapatiwa grades za bure kwa sababu ya ngono bana, ilitengeza unfairness pale.
Mbona
Hata mimi wanaume wanavulana wanasema tukakosa motisha ya kusoma.
Sababu mtu anaona anafanya kazi bure.
Because usome usisome, kuna wenzako karibu robo ya darasa ambao watapatiwa alama na hawajasoma. Hawajafanya mtihani. Wewe umeng'ang'ana hivyo, umechukua maji ya beseni baridi, umetia miguu kusoma, mishumaa umewasha, umechukua tochi ya simu hakuna.
Inavunja morali sana. Na ibada unaichapa proper.
Na bana.
Watu wanaswali ili wapite mtihani, wapi imekataa.
Wanaswali bana. Wapite mtihani.
Alafu mtoto wa mtu pale yanabishana na najua ifike huyo anangoja tu giza alale, amke asubuhi.
Afanye mambo yake. Aende alipie alafu aje mtihani, grade zake zimeingia.
Bana.
Ni vitu ambavyo vinafanyika tu katika jamii zetu na Ni vizuri tunavizungumzia katika ncha zote mbili, hatulaumu, lakini pia tunapevua tu kwamba vinafanyika. Kumbuka podi hizi zinapatikana kila siku katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Juma Kenya katika YouTube na katika Facebook na pia kwenye
Utaangalia Mtaalam Kosia The Voice katika Facebook, Mtaalam Kosia The Voice pale YouTube, Mtaalam Kosia The Voice pale Instagram, @MtaalamKosia pale Twitter. Naitwa Mtaala The Voice.
Podi hizi pia zinapatikana kama chapa na maandishi kwenye mtandao wa radiojambo.co.ke. Mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.